Naam, siku ya leo kitendo ama tukio ambalo limeweza kutokea Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambalo limeweza kushangaza wengi. Sote tunafahamu ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo mrengo wa Azimio la Umoja uliweza kuwa na mkutano katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, na wakati huu ndio wakati ambapo Mheshimiwa Jeremiah Kioni ameweza kutolewa madarakani kuwa mkuu wa chama cha Jubilee. Na baadhi ya vyombo vya habari vinavyoaminika nchini Kenya vimeweza kuweka wazi ya kwamba Mheshimiwa Jeremiah Kioni uhusiano wake pamoja na wafuasi wa Azimio la Umoja hauko kama ulivyokuwa hapo mbeleni, na kusababisha ya yeye kuondolewa madarakani kuwa mkuu wa chama cha Jubilee. Kulingana na maelezo ambayo baadhi ya wanahabari wameweza kuyaweka katika mitandao ya kijamii, imeweza kubainika kwamba uhusiano huu wa Mheshimiwa Jeremiah Kioni pamoja na mkuu wa chama cha Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, uhusiano wao uliweza kupungua kipindi ambapo wabunge wa mrengo huo wa Azimio la Umoja waliweza kuelekea kupatana na Mheshimiwa Rais katika ikulu yao, ambayo iliweza kuwa kinyume na hisia za mkuu wa chama cha Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na timu nzima ya mrengo wa Azimio la Umoja wakiwa katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, ambao Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kuwa nyumbani ambapo ameweza kupata mapokezi makubwa. Viongozi mashuhuri ambao waliweza kuandamana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni naibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua. Na ningependa uweze kufahamia kwamba chama hicho cha Jubilee ambacho kimeweza kumtoa mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Jeremiah Kioni wameweza kuweka wazi kwamba hivi karibuni wataweza kuwa chama binafsi kwa kuwa wataweza kujiondoa kwa mrengo wa Azimio la Umoja. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kudrop maoni yako, pia usisahau kusubscribe. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.